Wetu na mnaonesha kuunga mkono maendeleo ya nchi yetu kwa kazi kubwa ambayo inafanyika.
Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF umekabidhi msaada wa vikoti maalum kwa ajili ya vijana watakaohusika na kazi ya anwani ambayo inafanyika nchi nzima. Akikabidhi vifaa hivyo kwa mkuu wa wilaya mjini, meneja ya rasilimali watu na utawala kutoka Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF, Saleh Dadi Makame, anaelezea sababu ya kukabidhi vifaa hivyo.
Kwa niaba ya mkurugenzi mwendeshaji, leo tumeshiriki katika zoezi hili la kukabidhi vizibao au vikoti hivi kwa ajili ya vijana wetu ambao watahusika moja kwa moja na kazi nzima hii ya kushiriki kazi ya postal code au anwani. Ni zoezi ambalo linafanyika nchi nzima. Kwa hiyo sisi kama Mfuko wa Hifadhi ya Jamii pia tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wenzetu hawa wa wilayani, lakini pamoja na taasisi nyingine mbalimbali ambazo kwa njia moja au nyingine zinahusika katika swala hili. Kwa hiyo mimi nitoe shukrani kwa mkuu wa wilaya na timu yake na uongozi wake kwa kushiriki katika kazi hii, na sisi niahidi kwamba tutaendelea kutoa ushirikiano wa kuhakikisha kwamba mambo kama haya yanafanyika katika hali ya ufanisi bila ya changamoto yoyote. Kwa hiyo baada ya hayo niseme shukran, nashukuru na tuko pamoja katika hili.
Akipokea vifaa hivyo kutoka Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF, mkuu wa wilaya mjini Rashid Simai Msaraka ameishukuru ZSSF kwa msaada wao wa kuleta vifaa ambavyo walikuwa wanavihitaji kwa ajili ya mambo mbalimbali katika wilaya yake.
Shukuru wenzetu hawa wa ZSSF, tuliwapelekea barua ya kuwaomba kwamba vijana wetu wanaotembea mitaani wanahitaji identification ya kujua kwamba wao ni nani na wanafanya kazi gani. Kwa hivyo tuliwaomba watupe hivyo vikoti reflectors ambazo zitakuwa zimeandikwa wilaya ya Mjini, lakini pia zitakuwa zina nembo ya ZSSF kuonyesha ile mchango wao kwa jamii as a social corporate responsibility. Wenzetu wametukubalia na tunaendelea kushirikiana nao kwenye mambo tofauti. Kwa hivyo leo tutakuwa na mazoezi hayo mawili pamoja na lile zoezi kuu ambalo limemleta katibu tawala wetu wa mkoa ambalo yeye ashalitimiza hilo. Kwa hivyo baada ya hilo moja kumalizika, sasa hivi tunaenda la pili na la tatu, alafu tuendelee na ratiba zetu nyingine. Kwa sababu licha ya mwenyekiti wa mkoa kwenda kwenye hiyo ratiba nyingine ya kuangalia maji, lakini pia leo tuna mkutano na madereva wa madaladala ili kusolve problem la wanafunzi ambao wanachelewa kurudi majumbani kwa sababu ya kutokuchukuliwa kwenye madaladala. Pamoja na kwamba na wao wana vilio vyao, lakini nafikiri tutavisikia huko.
Naye katibu tawala mkoa wa Mjini Magharibi alikuwa na haya kwa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF.
Kwa upande wangu nikushukuruni sana Mfuko wa Hifadhi ya Jamii kwa msaada ambao umetupatia. Huu utasaidia kutatua changamoto ambayo vijana wetu wamekuwa wanakabiliana nayo, sababu wakati wanaenda kwenye maeneo, baadhi ya maeneo huwa wanapata vikwazo kwamba hatuna uhakika kama nyinyi ndio hao ambao mmepewa jukumu hilo, hamna vitambulisho vya vitu kama hivi. Kwa hivyo kwa hatua za awali tuliwatengenezea vitambulisho, lakini na hivi sasa vitawasaidia kujulikana mle mitaani, mabarabarani ambao wanapita. Kwa hivyo mchango wenu tunauthamini, na huu utaingia katika rekodi ya watu ambao wamechangia na kuliwezesha zoezi hili liende kwa ufanisi. Kwa hivyo hilo tunakuhakikishieni, na hii taarifa itakwenda katika taasisi zinazohusika kuonekana mchango wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii katika kuliendeleza operesheni hii ya anwani za makazi. Niseme nakushukuruni sana kwa niaba ya mkoa Mjini Magharibi, asanteni sana.
Kwa upande wake, msimamizi wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini Magharibi, Talibu Ali Talibu, anasema:
Na tumeona vijana wetu wa ZSSF na wao kuja kutoa kukabidhi vifaa ambavyo vya kuwasaidia wale ambao wanachukua ile takwimu ya mitaani. Na vile vile kwamba tumeona kwamba mkuu wa wilaya naye amejipanga kwamba kutoka pamoja na viongozi wa chama kwenda kuangalia hali iliyotokea kule maeneo ya Saateni kwa ajili ya maji ya zao, kwa ajili ya kutokea yale maafa ya kwa maji machafu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo viongozi wetu wanafanya kazi na tumeyashuhudia sisi wenyewe na tunashirikiana pamoja. Na imani kwamba hii kufanya kazi hivi ndivyo ambavyo walivyoelekezwa na serikali yao yetu, ya serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, na vile vile chama ndivyo kilivyotuma serikali ifanye kazi kwa kuwatumikia jamii.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na comment. Mwarabu Mmadi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.